Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo na nimejaliwa kuchukua fomu katika halmashauri yetu ya Temeke, na ninawashukuru mpaka wafanyakazi wa halmashauri wametutendea haki, alhamdulillah. Mimi ni mgombea wa Chamazi. Chamazi ni jimbo jipya na wagombea wote watakuwa wapya kasoro mmoja tu. Na kwa nini nimechukua sababu ya kwenda kugombea jimbo la Chamazi? Kwa sababu nimeona hakuna kilichotendeka katika miaka yote iliyopita. Chamazi sio ya leo, Chamazi ni ya siku nyingi. Lakini wagombea waliopita wa vyama tofauti na sana sana ni chama tawala, hakuna mabadiliko waliokuja kuelekeza Chamazi. Chamazi sio ndogo, Chamazi ni kubwa. Chamazi tuna changamoto nyingi sana, ikiwepo watoto wa shule, shule zetu ni chache, wanafunzi ni wengi. Bado matukio tofauti yanayofanyika katika shule zetu. Shule zetu zimekuwa kama vituo vya mamalishe. Watoto mpaka siku ya Jumapili lazima aite na shilingi 1000 apate chakula, na ni lazima. Sasa hiyo inakuwa sasa sio elimu bure, inakuwa shule zimekuwa ni vituo, vibanda vya mamalishe. Tunataka kwenda kukomesha hayo. Pia katika serikali yetu ya chama cha AAFP, Mungu atakapojalia, atakapochaguliwa na inshallah Mungu atatupendekeza. Tunataka tukatoe kero za serikali ikiwemo yao vituo vya polisi. Vituo vya polisi Chamazi ni kero kama sio Tanzania nzima. Polisi wana vitendo vigumu ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo mimi kama mbunge nitaenda kuvisemea, nitaenda kuvikemea na tutajua la kwamba Chamazi inakuwa iko vizuri.
Mzee wangu rekodi. Pokea, mwambie anafanya kazi, anashoot.
Polisi watafanya kazi yao na wao watatii sheria bila shuruti. Sio raia peke yake anatii sheria, hata polisi anatakiwa atii sheria. Kuna mambo ya barabara, kuna barabara zimeisha bado hazijapewa ruti, bado tuna changamoto nayo. Hii barabara ya Kilungule imekuwa ni kituo cha trafiki kupata hela kila siku. Hilo nataka likawa tukalikomeshe. Ile barabara lazima iwe barabara rasmi na trafiki wakatafuta kazi nyingine wakafanya na wakapangiwe sehemu zingine, lakini sio pale barabara ya Kilungule. Kwa hiyo kwa mambo chache hayo nasema Chamazi naenda kuitendea haki na ninahakikisha ninashinda Chamazi.